The county, the name of the lady.
Katika ukumbi huu wa kanisa la Sita Valley Road jijini Nairobi ndiko sherehe za maadhimisho ya watu wanaoishi na ulemavu iliandaliwa. Katika hafla hii, masuala ya usalama barabarani yaliangaziwa kama njia mojawapo ya vyanzo vya ulemavu wa aina tofauti. Mojawapo ya mambo yaliyojitokeza ni kuwa watu wanaoishi na ulemavu wamebaguliwa.
When we talk about education, we talk about the homeless, we talk about the rural and the poor children. We talk about those in poverty. May I ask you, when do we talk about children with disabilities, persons with disabilities, in education mainstreaming? Do we really wonder what they undergo in the classrooms and even at workplaces?
Katika kauli mbiu ya mwaka huu, wito umetolewa kuhakikisha kuwa watu wa aina hiyo wanajumuishwa kwa masuala tofauti katika jamii pamoja na uwezekano wa wao kupata huduma wanazostahili.
We pay too much attention to the fact that I have my hands, I have my eyes, I have everything. And we forget that a person is more than what they are physically. A person is who they are inside of them.
We are in a society that must be cohesive, must be accommodative to all people, and that is the whole essence of being true human beings. And I hope and make an appeal to all Kenyans that we start to look at life that way.
Ajali za barabarani ni miongoni mwa mambo ambayo yanachangia pakubwa katika ongezeko la ulemavu nchini.
We planned this so that we can talk about road safety issues, which are a major concern to persons with disabilities, especially the usage of non-motorized ways, whereby most of the pedestrians or most of the transport users, they really affect our road signage.
Siku hii iliasisiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1992. Hii ni mara ya kwanza kwa Kenya kuandaa sherehe hii. Diana Rose, QTV.